Billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tutazungumzia jambo muhimu sana. Tutazungumzia kuhusu kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sote tuna makosa, sote tunakoseana, lakini kurejea kwa Allah ni jambo muhimu. Hata ukijiona una madhambi kiasi gani, basi usisahau kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujafa. Allah anakupokea. Leo mfano wewe uwe unavuta bangi, unafanya mambo machafu, unamuasi mzae wako akikwambia jambo husikilizi, lakini itokezee siku uamue kubadilika, urudi umwambie mama, leo nimerudi nabadilika, mimi naacha mambo yangu yote nilionayo. Basi kiasi gani mzee yule atafurahi, kiasi gani mama yule atafurahi, atakupokea wala hakufukuzi, akakwambia ondoka, sikutaki, umenitesa, umenipiga, ukilewa unafanya machafu. Hakukwambia, atakupokea kwa mikono miwili. Kwa sababu gani? Umekubali kurejea kwake, umekubali kuyafata yale anayoyataka. Na jambo lolote unaloliogopa hapa duniani, basi unakuwa unalikimbia, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa unamwogopa kweli, basi tia yale anafanya. Leo mfano unaogopa simba, basi ukimwona vipi, ukiambiwa hapa pana hatari, unakimbia. Unaogopa kitu fulani sehemu hapa, unaambiwa sehemu hii ina mambo machafu, basi unakimbia. Lakini ukiwa unamwogopa Allah, fanya zile amri zake, mkimbilie, usimkimbie, mkimbilie. Na hii ndio inavyoonyesha hata Allah subhanahu wa ta'ala, ukirejea kwake basi huwa anafurahi kulikoni mama anavyofurahi anapomwona mwanawe amekubaliana naye yale anayoyataka. Kwa hiyo ni vizuri sana ndugu zangu wa Kiislamu tukarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu idha rajaa abdal asi ila Allah, anakaporejea mja asi kwa Mwenyezi Mungu, sataa nurun baina samai wal ardi, huchomoza nuru baina ya mbingu na ardhi. Fanada almunadi min qibali llah, kisha ananadi mwenye kunadi katika watu Allah huko, ayatuha almalaika, enyi malaika, haniu fulanan, mpongezeni kijana fulani, kad istalaha maa Allah, ameshapatana na Mola wake. Unapongezwa na viumbe vya mbinguni. Kaifa leo unajiona una madhambi, hutaki kurejea kwa Allah? Hapana, nafasi bado unayo. Hayatuna fursa, uhai wako huu ndio fursa yako. Kwa nini usirejee kwa Mola, kwa Mola wako mlezi? Kwa nini ukate tamaa? La taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Babu tauba maftuh, mlango bado wa tauba uko wazi.
Usikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, wakati huu unapumua na kutoa pumzi chafu na kuingiza pumzi safi, ndio wakati huu wa kuweza kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa kwa rehma za Allah Subhana wa Ta'ala. Usiseme nitarudi kesho kwa Mwenyezi Mungu wala nitarudi kesho kutwa. Ingawa uko hai kwa sasa hivi, unapoipata video clip hii, haraka sana rudi kwa Mwenyezi Mungu, umuombe maghfira na umuombe msamaha na urudi na utubu katika toba iliyokuwa ya ukweli kabisa. Hakika Mwenyezi Mungu atapokea toba yako, ataipokea toba yako. Ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Mwenyezi Mungu ndugu yangu Muislamu, ili uwe minal faizini yawmil.